Amenisamehe, amenitakasa, ameniokoa, amenilinda. Ndiyo maana ninaimba, Jehova yu mwema, Jehova yu mwema,
Jehova yu mwema, Jehova yu mwema, Jehova yu mwema, yu mwema kwangu.
yu mwema, Jehova yu mwema.
Jehova yu mwema.
Shandororororo.
Bwana asifiwe, mtazamaji wangu popote ambapo uko, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unaponitazama popote ambapo uko, nashukuru jina la Mungu na Bwana wetu ambaye amekuwa pamoja nasi. Unapozidi kusikiza kipindi hiki ambacho ninakuletea kila siku ya Jumamosi saa 1:30 na kuendelea, Mungu atazidi kukubariki na kukuinua na kukutenda mema. Ni mimi wako Pastor Nelson Kangash, na kubarikisha katika mikono za Mungu na kusema ya kwamba Mungu atazidi kukuinua na atazidi kukubariki kwa njia za ajabu. Tunapozidi kusimama, tunapozidi kujitia moyo na kusimama na huyu Mungu, hakika atazidi kutupigania. Ni mimi nimekuja kwako mchungaji nikisema ya kwamba kuna Mungu ambaye anaishi na kuna Mungu ambaye atazidi kukupigania na kukutenda mema kila wakati na kila saa na kila dakika. Wacha Bwana akasimame nasi, akatubariki, akatuinue kwa njia ambazo zinampendeza na kuzidi kumwomba na kumtukuza katika jina lake. Leo nimekuja na neno hili, neno ambalo linaongea juu ya madhabahu. Madhabahu ni kitu ambacho kimekuwa kikitesa watu wengi, imekuwa kikiumiza watu wengi katika maisha yao. Na madhabahu ambayo ningekuja kuongea juu ya siku ya leo, ningependa kuongea juu ya madhabahu ambayo yanapitisha wanadamu katika ulimwengu huu, katika maisha magumu, katika hali ambayo haimpendezi Mungu. Na hakika tunapozidi kusimama, Mungu atazidi kutupigania na atazidi kututenda mema tunapojielewa ya kwamba ni madhabahu gani yako na shida katika maisha yetu. Kuna vizazi ambavyo vimepitia katika maisha magumu, imepitia katika maisha ya mateso, kwa sababu kuna madhabahu ambayo yamekuzingira, yamekufunika ili ukose kuelewa mahali ambapo unaenda na mahali ambapo unaelekea. Mtazamaji wangu, nimekuja na neno la kukutia moyo ambao linafundisha kuhusu madhabahu. Madhabahu yamekuwa madhabahu. Kuna madhabahu ya nguvu na kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya giza. Bwana anapozidi kukutazama, unapoelewa kwamba ni madhabahu gani yamekupiga vita, ni madhabahu gani yanakutesa. Kwa sababu katika maisha ya ulimwengu huu kuna watu ambao wamepitia katika hali ngumu, wamepitia katika hali ambayo haipendezi Mungu, katika hali ambayo haijainuliwa na Mungu. Unapojielewa katika maisha yako, unapojielewa katika hatua ambayo uko, katika popote ambapo unakanyaga, popote ambapo unaingia, Mungu ataweza kukuinua. There is power of altar. Kuna nguvu katika madhabahu. Ninataongea katika kitabu ambacho kinasema ya kwamba Gideoni ndipo alimjengea Mungu madhabahu, na tutaenda katika Uamuzi, katika kitabu cha Uamuzi 6 mstari wa 24 inasema ya kwamba ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, hapo akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo ni iko huko katika Ofra ya Waebezi. Kwa sababu Mungu anasema ya kwamba Mungu ako pamoja nasi na anazidi kutupigania. Kuna ndipo Gideoni alipojenga madhabahu, Mungu aliweza kusimama imara na akamjengea Mungu madhabahu ambayo yalikuwa madhabahu ya kumpendeza Mungu. Na ninasema ya kwamba msikilizaji wangu, popote ambapo uko siku ya leo, popote ambapo unakanyaga siku ya leo, wewe jiulize ya kwamba wewe ni nani. Usimjengee Mungu madhabahu. Wacha Mungu akakupiganie, wacha Mungu akatende mema na akasimame na wewe. Ndipo Gideoni alipomjengea Mungu madhabahu. Ni madhabahu gani unaishi ndani wakati huu? Ni madhabahu gani yanatesa maisha yako? Ni kwa sababu hujaelewa ya kwamba ni madhabahu gani inapokupitisha. Kuna madhabahu ya giza, kuna madhabahu ya Mungu. Ni madhabahu gani ambao umechagua katika ulimwengu wa sasa? Katika ulimwengu wa sasa unahitaji kusimama katika madhabahu ya Mungu. Gideoni ndipo alipomjengea Mungu madhabahu. Wewe umejengea Mungu madhabahu kwa sababu Mungu anataka kusimama na wewe, ndipo ukaweze kujenga madhabahu. Kuna madhabahu ya jamii, kuna madhabahu ambayo yanakupitishia katika hali ngumu, kuna madhabahu ambayo unapitia katika giza ambao hujielewi ya kwamba wewe ni nani. Unapitia katika mawazo na uelewi ni madhabahu gani ambayo yamejengwa katika maisha yako. Gideoni ndipo alipomjengea Mungu madhabahu, alisema ya kwamba madhabahu haya yataitwa Jehova Shalom. Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Mungu alipokuwa pamoja na Gideoni, ndipo Gideoni alimjengea madhabahu. Gideoni alielewa ya kwamba ni madhabahu gani anajengea Mungu. Aliposimama pamoja na Mungu, Mungu akamtoa ndani ya giza. Tunapoishi hapa katika ulimwengu, tujielewe ya kwamba kuna vizazi ambavyo tulizaliwa ndani, kuna vizazi ambavyo tumepitia ndani, kuna vizazi ambavyo vimetesa maisha yetu, kwa sababu hivi vizazi viliweza kukuwepo pale kale, lakini sasa havipo tena. Kwa sababu ninakuambia kwamba mtazamaji wangu, elewa ya kwamba kuna madhabahu ya Mungu, elewa ya kwamba kuna madhabahu ambayo inafaa uishi ndani, elewa ya kwamba kuna madhabahu ambayo tunatumainia Mungu sasa hivi, na tusimame imara na nguvu za madhabahu. Unapokuwa na nguvu za madhabahu ya Mungu, kuna biashara. Unapokuwa na nguvu za madhabahu, Mungu atakuinua katika ndoa yako, Mungu atakuinua katika maisha yako. Elewa ni madhabahu gani ambayo unaishi ndani wakati huu. Elewa ni madhabahu gani ambayo unapitia ndani katika wakati huu. Ondoka kwa madhabahu ya giza, kuja kwa madhabahu ya Mungu. Kuna nguvu katika madhabahu, kuna nguvu katika madhabahu. Unapojielewa ya kwamba ni madhabahu gani unaishi ndani, unapojielewa ya kwamba ni madhabahu gani yamekaa katika jamii yenu. Kuna vizazi ambavyo viliweza kutenda dhambi, kuna vizazi ambavyo vimeweza kupitia katika hali ngumu, hali ya umaskini, hali ya kukataliwa, hali ya kuchelewa kwa baraka zako, hali ya ndoto mbaya, hali ya magonjwa, hali ya hasira, hali ya talaka, aibu. Ni kwa sababu hujaelewa ni madhabahu gani unapitia ndani. Nimekuja kuvunja kila madhabahu ambao yanaishi katika maisha yako. Nimekuja kuvunja kila madhabahu ambayo yanatesa maisha yako. Ni kwa sababu ukisimama nami, mtazamaji wangu, ninatazama kwamba unaponifuatilia, unaposimama imara, utaelewa ya kwamba mafundisho haya yataweza kukufikisha mbali. Utainuka na utaendelea. Utainuka unapojielewa ni misingi gani ilijengwa katika jamii yenu, ni misingi gani ilijengwa katika maisha yenu. Because nimekuja kukuambia jioni ya leo ama mchana wa leo na siku ya leo, Mungu atakupigania, Mungu atatetea watu wako, ataweza kusimama pamoja na wewe unaposimama kama Gideoni alipomjengea Mungu madhabahu. Aliweza kuondoa madhabahu ya umaskini, aliweza kuondoa madhabahu ya kukataliwa. Ni kwa sababu siku ya leo nimekuja na ujumbe ambao unasema ya kwamba kila madhabahu yaliyojengwa katika jamii yenu, kila madhabahu yaliyojengwa katika maisha yenu, Mungu anaenda kukuondolea. Bwana apewe sifa. Msikilizaji, ninakuja kusema ya kwamba wacha Bwana akakupiganie, wacha Bwana akakutetee, ukaondoke katika madhabahu ambayo hauelewi yalitoka wapi. Vizazi vya kale viliweza kutenda dhambi, viliweza kuishi katika maisha ya umaskini, na katika hayo maisha tumeweza kuyachukua ni kama vizazi vya sasa. Unapojielewa madhabahu ni nini, madhabahu ya Mungu ndivyo yanakupeleka mbali, madhabahu ya Mungu ndipo yanaweza kukupigania. Ondoka kwa madhabahu ya umaskini, ondoka kwa madhabahu ya kukataliwa. Unakaa katika uhusiano, unakaa muda mfupi, unaondoka bila kuelewa ya kwamba ni nini kinaendelea na maisha yako. Because ninasema siku ya leo, wacha Bwana akakupiganie, wacha Bwana akakutetee. Ninasema ya kwamba kuchelewa kwa baraka zako, Bwana atakuondolea.
Ondoa kwa madhabahu yako, madhabahu ambayo ni ya ulimwengu, atakuweka kwa madhabahu ya sasa. Bwana akakutetee na akaweze kupigana na wale ambao wanapigana na uhusiano wako, wanapigana na maisha yako. Ndiposa jioni ya leo, wacha Bwana akakutetee, wacha Bwana akakupiganie. Tunasema jioni ya leo, wacha Bwana wetu akaweze kutuelewa, akaweze kusimama pamoja na sisi, akaweze kutuondoa katika umaskini huu, akaweze kutuondoa kukataliwa, akaweze kutuondoa katika ndoto mbaya, kwa sababu watu wetu, vizazi vya kale viliweza kutenda dhambi, vizazi vya kale viliweza kupita katika hali ngumu, katika hali ya kuachiliwa, katika hali ya ndoto mbaya, magonjwa na mateso na hasira, talaka zimejaa ulimwengu huu. Lakini tunasema ya kwamba wacha Bwana akakutetee, wacha Bwana akakupiganie, tukaweze kuondoka katika vizazi ambavyo hatuzielewi, tuondoke katika vizazi ambavyo hatuzielewi. Kuna madhabahu ya umwagikaji wa damu, watu wamekaa katika hali ngumu kwa sababu kuna madhabahu yalitolewa fakara, yalitolewa damu, kwa sababu umeishi katika maisha mabaya, umeishi maisha ya kung'ang'ana, umeishi maisha ya mateso. Ninakutoa kwa madhabahu ya kukataliwa, ninakutoa kwa madhabahu ya umaskini, ninakutoa kwa madhabahu ya kuchelewa kwa baraka zako, ndoto mbaya katika maisha yako, magonjwa yameishi katika mwili wako, haujaelewa ni kwa sababu gani. Kansa imeishi ndani ya maisha yako, ni kwa sababu vizazi vya kale walikuwa katika kansa, imekuja kutesa maisha yako, imekuja kuhangaisha maisha yako. Mpendwa msikilizaji wangu, imekuja jioni ya leo, Bwana akakuondoe kwa aibu, Bwana akakuondoe kwa talaka, akakuondoe kwa magonjwa. Umekaa katika uhusiano, umekaa katika ndoa, na unaweza kukaa muda mfupi, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanakaa katika maisha mazuri, wakuwa wanakaa katika maisha ya Mungu, wakuwa wanakaa katika ndoa zao, because umekuja kwa ndoa hii, umeingia kwa ile ingine, umeingia kwa ile ingine, ni kwa sababu ya vizazi za madhabahu uliojengewa ya kale, madhabahu ambayo hayawapendezi Mungu, madhabahu ambayo yametesa maisha yako. Kuchelewa kwa baraka zako ni kwa sababu ya madhabahu uliowekewa kinyume. Watu wanapigana maisha yako, wanapinga maisha yako, ni madhabahu ambayo umewekewa kinyume, ni madhabahu wanasema huwezi endelea, hauwezi kuinuka, hauwezi kubarikiwa. Imekuja kwako mpendwa mtazamaji wangu wa Stewards TV kukuelezea kwamba Bwana atakupigania kwa sababu ya madhabahu haya. Wacha Bwana akakuondolee madhabahu ya umasikini, wacha kuteseka. Umeishi kwa kazi, umeishi kwa kazi moja bila kusonga hatia ingine, kwa sababu kuna vizazi ambavyo vilisema hautainuka, hautabarikiwa. Tunakataa hiyo madhabahu, tunaivunja hiyo madhabahu, tunavunja hiyo madhabahu, madhabahu ya kuchelewesha maisha yako, kukosa kuendelea, kukosa kuinuka, kukosa kubarikiwa. Umeishi katika misingi ambazo hazimpendezi Mungu. Wacha Bwana akakupiganie, wacha Bwana akakupiganie, akakuondoe kwa madhabahu ya umwagikaji wa damu, akakuondoe kwa madhabahu ya umasikini, akakuondoe kwa madhabahu ya ndoto mbaya, kwa sababu maisha yako yamejengwa na Mungu. Ndipo Gideoni alipomjengea Mungu madhabahu, akasema ya kwamba haya madhabahu nimemjengea Mungu, haya madhabahu nimejenga kwa sababu ya Mungu. Haya madhabahu yakaitwa jina lake Shalom, kwa sababu ni madhabahu ambayo yanampendeza Mungu. Wacha Bwana akakujengee madhabahu, akasimame pamoja na wewe, akakutetee na akaweze kusimama na maisha yako. Wacha kukaa katika madhabahu ambayo yamemwagika damu, madhabahu ambayo yamejaa vita, madhabahu ambayo hayampendezi Mungu, madhabahu ambayo yamekaa katika maisha ngumu. Kuna waganga na wachawi wamekaa katika maisha yako, wamekalia ndoa yako, wamekalia maisha yako, ni kwa sababu usiweze kuendelea. Ondoka kwa hiyo madhabahu na Bwana atakupigania. Ondoka kwa hiyo madhabahu na Bwana atakutetea. Unapojigundua ya kwamba ni maisha gani unaishi wakati huu, nyakati kama hizi, ondoka kwa madhabahu ya kwenyu, ondoka kwa madhabahu ya jamii, kuja kwa madhabahu ya Mungu.
Kwa sababu Bwana anakutetea na Bwana anakuinua katika njia ambazo zinampendeza. Mtazamaji wangu, endelea kunisikiza. Mtazamaji wangu, endelea kufuatilia ya madhabahu ambao ninaongea, ambao ni madhabahu ya Mungu. Hatutakaa tukiabudu sanamu, hatutakaa tukiabudu wanadamu, hatutakaa katika kiwango kimoja. Imefika wakati wa kuenda katika mbele za Mungu na kuambia Mungu ya kwamba haya madhabahu mbona yatese maisha yangu, haya madhabahu mbona tuishi ndani. Kwa sababu ya wakati huu, wacha Bwana akakupiganie. Kwa sababu ya wakati huu, wacha Bwana akakutetee. Kwa sababu ya madhabahu ambayo unapita ndani, kuna nguvu za madhabahu. Na nguvu gani ambazo unaabudu? Ni nguvu za madhabahu ya Mungu ama ni nguvu ya madhabahu ya giza? Ondoka kwa giza, kuja kwa mwangaza. Ondoka kwa giza, kuja mahali ambapo kunaangaza madhabahu ya Mungu. Because nimekuja kwako mtazamaji wangu kukuletea neno ambalo litatuinua, ambalo litatubariki, ambalo litatenda mema, kutuondoa katika madhabahu ambayo hatuelewi. Bwana wetu atatupigania, Bwana wetu atatutetea, kwa sababu tunaposimama imara na kusema ya kwamba kila madhabahu yaliyosimama kinyume katika maisha yako ninakataa katika jina la Yesu. Ninavunja kila madhabahu ya umasikini, ninavunja kila madhabahu ambayo ya kukataliwa. Nimekuja mpendwa mtazamaji kusimama pamoja na wewe, nimekuletea neno ambalo Bwana atakupigania, Bwana atasimama na wewe na atakuondoa kwa madhabahu ambayo yampendezi Mungu, atakuondoa kwa madhabahu ya umasikini, atakuondoa kwa madhabahu ambayo Bwana amesimama na kusema ya kwamba haya sio madhabahu yako. Atakuleta kwa madhabahu yake na Bwana ataweza kukuinua. Mpendwa msikilizaji wangu, jina la Bwana litazidi kutukuzwa, jina la Bwana litazidi kusimama imara, na Bwana atakuokoa, atakutoa kwa shimo la utelezi, atakutoa katika dhambi, atakutoa katika aibu, atakutoa katika usharati, atakutoa katika magonjwa ambayo yampendezi Mungu. Na kwa sababu haya madhabahu, unapojenga madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako, kuna uwezo na mamlaka. Utaona mbali, utaenda mbali na utaenda mbali. Bwana atakuinua na atakutenda mema. Tunapoendelea katika maandiko yetu, Maombolezo 5 mstari wa 7 inasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na hata hawako tena, na sisi tukachukua maovu yao. Bwana apewe sifa, mtazamaji wangu, kwa sababu baba zetu walitenda dhambi, vizazi vya kale viliweza kutenda dhambi, na kwa sababu hayo madhabahu tumeyachukua, tumekataa madhabahu ya Mungu, tumechukua madhabahu ya kale. Watu wengi wanaabudu mila na desturi, ni kwa sababu ya madhabahu ya kwao, ni kwa sababu ya madhabahu ambayo yameteswa maisha yao. Wamepita katika magonjwa ya kansa, wamepita katika typhoid, wamepita katika uchumi, wamepita kukataliwa, kwa sababu wamekataa madhabahu ya Mungu. Unapoelewa madhabahu ya Mungu, ndipo Mungu ataweza kukuinua. Tuambie Mungu atupiganie. Mpendwa mtazamaji wangu, popote ambapo uko, simama na Mungu. Ninakulilia usiku na mchana, kwa sababu Mungu akakutetee, Mungu akakuondoe kwa umaskini, Mungu akakuondoe kukataliwa. Kama kuna mambo ambayo ninataja mahali hapa na mambo haya umepitia ndani, ambia Mungu akusaidie, ambia Mungu asimame pamoja na wewe. Namba 1 ni madhabahu ya umasikini. Madhabahu ya umasikini inapokaa ndani yako, hakuna kuinuliwa, hakuna kubarikiwa, hakuna kuenda mbali, because utasimama mbele za Mungu na kutoa sacrifice ya kusema ya kwamba nimekataa madhabahu ya umaskini katika maisha yangu, nimekataa madhabahu ya umaskini katika ndoa yangu, kwa sababu Bwana atakupigania na atakutetea. Mtazamaji wangu, madhabahu ya umaskini yameandama wengi, because watu hawaendi mbali, hawainuki, kwa sababu madhabahu ya kwao imekataa. Baba zetu walitenda dhambi na hawapo tena, kwa sababu because umekataliwa mpendwa, because umekaa katika muda mrefu umaskini umekuandama.
Maisha yako imekaa katika hali ngumu. Ninakuja namba 2, inasema ya kwamba madhabahu ya kukataliwa. Kukataliwa mahali popote ambapo unaenda, hata ukikaa na marafiki wanakaa wanakuondokea, wanakaa kando na wewe. Kwa sababu gani? Umekataliwa. Wanakaa wanakuchukia, wanakaa katika viwango tofauti tofauti. Popote ambapo wanaenda wanakaa katika vikao na kusema ya kwamba hatutaki fulani. Ni kwa sababu gani? Sio kupenda kwa marafiki zako, ni kupendwa kwa maisha yako kwa sababu yamekataliwa. Na unapogundua ya kwamba umekataliwa katika viwango fulani fulani, katika kazi, ukienda kuomba kazi unapata ya kwamba hiyo kazi unaambiwa utaitwa. Ni kwa sababu gani? Hautaitwa tena, kwa sababu uko kwa madhabahu ya kukataliwa. Bwana apewe sifa. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba elewa ni madhabahu gani umejengewa, ni madhabahu gani umekaa ndani. Namba 3, madhabahu ya kuchelewa. Kuchelewa kwa baraka zako, kwa sababu baraka zako umekaa kiwango kimoja, umekaa katika kazi moja, ni madhabahu ya kuchelewa kwa baraka zako. Ninaambia Mungu tu akuunganishe na watu ambao wako na baraka zako, waliokatalia baraka zako, mahali walimwaga damu kwa sababu ya finance zako, kwa sababu ya biashara zako, kwa sababu ya maisha yako. Ninasema ya kwamba Mungu atakuondoa ndani. Ninavunja hayo madhabahu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Atakuokoa na baraka zako tunavunja katika jina la Yesu. Popote ambapo uko, ambia tu Mungu asimame na wewe. Usimame na sacrifice ya kusema ya kwamba nimekataa madhabahu ya kuchelewa kwa baraka zangu. Ninasema ya kwamba Bwana, jinsi Gideoni aliweza kujengea Mungu madhabahu, aliweza kuyaita jina ambalo ni Shalom. Kwa sababu gani? Ni madhabahu ya baraka, na Bwana atakupigania. Hautachelewa kwa baraka zako. Kuanzia leo, mtazamaji wangu, unapozidi kutuma ujumbe, unapozidi kusimama na mimi, tunapozidi kuomba, ninashukuru kwa wote ambao wanazidi kusimama tukiomba pamoja, kwa sababu madhabahu ya kuchelewa kwa baraka zao zitaweza kufika kwa wakati ambapo unafaa. Utapewa baraka, utainuliwa, utabarikiwa. Ni kwa sababu Mungu atakuinua kwa wema wako na fadhili zake. Namba 4, ninaongea juu ya ndoto mbaya. Kuna ndoto ambazo unaweza kuota, ndoto ambazo hazimpendezi Mungu, ndoto ambazo zinakupeleka katika jangwa, zinakupeleka mahali ambapo haustahili. Bwana atakuondoa ndani, atakuondoa katika ndoto mbaya. Utaota ndoto mzuri, utaota ndoto ya kwenda mbali, utaota ndoto ya ndoa yako, utaota ndoto ya maisha ambayo unakaa ndani. Ni kwa sababu Bwana amenituma kinyume na amenituma mbele zake ili niweze kusimama na wewe na niweze kusimama katika kiwango na tuweze kuondoa madhabahu mbaya na ndoto mbaya katika maisha yako. Wacha kuteseka, wacha kupita katika machozi, na Bwana atakupigania. Number 3, number 5 inasema ya kwamba magonjwa. Kuna magonjwa mengine ni madhabahu, kwa sababu familia fulani walipita katika magonjwa ya kansa. Fulani anasema kwetu tulikuwa na kansa. Hiyo ni madhabahu ya kwenyu. Ambia Mungu, niondoe ndani ya madhabahu ya kansa, madhabahu ambayo nimejengewa kinyume. Kuna magonjwa tofauti tofauti, na magonjwa haya yanatoka katika vizazi vya kale. Ambia Mungu, niondoe ndani kwa sababu ya dhabihu hii, kwa sababu ya hii sacrifice ambayo nimekutolea. Nimetoa kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya mwanadamu. Nimetoa kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya fulani. Nimesema ya kwamba Bwana, niondoe katika kansa, niondoe katika magonjwa ya typhoid, ya TB, magonjwa ambayo sio ya kawaida, na Bwana atakuondoa ndani, kwa sababu familia yenu waligonjeka, walipitia katika hali hii, na ndiposa wakaweza kuona kaburi. Mwambie Mungu, niondoe ndani, mimi sitakaa katika magonjwa ya familia, nitakaa katika amani na uponyaji wako. Nipe uzima, nipe afya, kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Bwana apewe sifa, mtazamaji wangu. Bwana ainuliwe, Bwana akubariki, akuinue. Ni furaha yangu ukae katika madhabahu ya Mungu. Kaa katika madhabahu ya Mungu. There is power on the altar, katika jina la Yesu. Ondoka kwa madhabahu ya shida, kwa sababu Bwana atasimama pamoja na wewe. Nimekuja namba 6, inasema ya kwamba hasira. Kuna hasira zingine zinaweza fanya ukasababisha mabaya, ukasababisha vita, ukasababisha mambo ambayo hayampendezi Mungu. Mpendwa wangu, punguza hasira, wachana na hasira. Ambia Mungu, nimekuja kwako. Badala ya hasira, chukua neno la Mungu, soma, kaa chini, anza kutafakari, hasira itakuondokea. Hata kama kuna hasira, chukua maji kunywa, Mungu atakuokoa, atakuondolea ile hasira, because ukaweza kuinuka na kuona mbali. Jina la Bwana litukuzwe katika jina la Yesu. Pendwa mtazamaji wangu, namba 7 inasema talaka. Kuna uhusiano ambao umekaa ndani, umekaa katika uhusiano ambayo haumpendezi Mungu, umekaa katika uhusiano ambao hauinuliwi na Bwana. Kwa sababu gani? Umekaa hiyo uhusiano ambao sio wa Mungu, ni uhusiano wako wa kimwili, uhusiano wako wa kawaida, uhusiano wako kwa sababu ya maisha ambayo unayapitia ndani. Ondoka ndani, ambia Mungu, ninataka kusimama imara katika ndoa yako. Mpendwa mtazamaji wangu, Bwana atakupigania. Nimekuja katika namba 8 inasema ya kwamba aibu. Bwana atakuondoa katika aibu na atakuinua na atakubariki katika, atazidi kukutenda mema. Bwana wetu atatubariki unapozidi kusimama na kusoma hiki kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7 na kukuja katika uamuzi wako, Bwana atasimama na wewe. Tena maandiko mengine, Uamuzi 6 mstari wa 26, mstari wa 24, sorry, Mungu atakubariki na atazidi kukuinua unapokaa katika madhabahu ya Mungu. Bwana akubariki mtazamaji wangu, umekuwa pamoja nami Pastor Nelson Kangash, utazidi kusimama na mimi popote ambapo huko. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Unaponitumia ujumbe, unaponipigia simu, nina furaha yangu kukuombea, kukubariki na kukuinua, kwa sababu Mungu aliniita nikiwa mchanga. Mungu aliniita nikiwa katika hali ambayo haimpendezi, aliniita nikiwa katika hali ambayo sio ya kawaida, na Bwana atakuinua, atazidi kukubariki nikiwa pamoja na wewe. Pastor Nelson Kangash, tunapozidi kusimama nasi, Mungu atakubariki. Kanisa letu liko maeneo ya Hawaii Junction. Mungu atakubariki, atazidi kukuonekania. Katika siku ya Wednesday tuko na mchungaji ambaye atazidi kusimama pamoja na wewe. Wachungaji wako pale wanaomba kwa sababu ya maisha yako, wanazidi kuondoa madhabahu ambayo yanakuzingira na maisha ambayo yamekaa kinyume na maisha yako. Pia siku ya Jumapili unganika pamoja nasi na Bwana atakubariki na atakuinua. Wacha tuombe kwa sababu ya neno, unapozidi kusimama nami na kunitia moyo, na Bwana atakuinua na atakubariki. Baba wetu, tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu ya mapenzi yako, mambo ambayo nimeomba haya Bwana, wacha Bwana ukapiganie msikilizaji wangu. Ondoa watu wako katika umaskini, waondoe katika kukataliwa, waondoe kuchelewa kwa baraka zao, waondoe katika ndoto mbaya, na ukawaondoe katika magonjwa, na ukawaondoe katika hasira na talaka katika ndoa zao, na aibu zikaondoke katika jina la Yesu. I send fire to the Lord. I send fire. Ninawachilia moto wako wa injili. Every spirit against your life, I say will die by fire katika jina la Yesu. Ninavunja kila madhabahu ambayo yametesa maisha yako, navunja kila nguvu za giza ambazo zimetawala maisha yako. Mungu akuinue, Mungu akubariki na akutende mema katika njia zako zote. Jina la Bwana litukuzwe na liinuliwe. Pokea sifa. Ni Pastor Nelson Kangash. Shalom, shalom. Barikiwe sana mtazamaji wangu.
Amenisamehe, amenitakasa, ameniokoa, amenilinda. Ndiyo maana ninaimba, Jehova yu mwema, Jehova yu mwema.
Jehova